Sefu, habari za huko ndugu yangu?
Maana salama, sijui wewe.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu bwana. Sefu, bila ya kupoteza muda bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kujiimarisha kuelekea michuano ya kimataifa kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania mafande hawa ndugu ya pale Meja Jenerali Isamuhyo na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 6-0.
Ndio, ndio.
Hii ndio kusema ile Simba ya asali na maziwa chini ya meneja Dimitar Pantev inaendelea kupikwa vilivyo.
Kwanza mimi hapa watu watoe heshima. Unajua kuna watu hapa wanavunja heshima sana katika hii kauli ya meneja.
Ndio,
Dimitar Pantev ni head coach wa Simba.
ndio,
Mi nasema mimi, lakini yaani sitaki utaratibu unasemaje, nasema mimi hii ipokewe kwa Sefu amesema Dimitar Pantev ni head coach wa Simba. Hata kama kuna utaratibu wowote ule ambao haujakidhi kuitwa head coach kwa maana ya huo utaratibu, mimi simuondolee hadhi yake, niseme chini ya big coach, head coach, yani ni kocha mkubwa na ndiyo kocha mkuu Dimitar Pantev. Abdallah, unaweza kuona tofauti na unavyotarajia, na nikupe siri ndogo tu ya Dimitar Pantev.
Ndio,
Mwalimu hatari yoyote duniani akiwa katika uwanja, yeye anafanya anachokifundisha. Tutakubaliana katika ulimwengu, walimu hatari katika ulimwengu kwa sasa, huwezi kumwacha mwalimu wa Manchester City, namzungumzia Pep Guardiola.
ndio, ndio,
Sidhani kama kuna mtu anaweza akanambia Guardiola sio mwalimu hatari. Ikifikia wakati mwalimu kama Juma Mgunda mwenye professional uzoefu, vyeti vya kutosha, ameisimamia Simba akiwa head coach katika mashindano ya kimataifa, maana yake ana A ya CAF. Umeelewa?
ndio.
Ameitwa Guardiola mnene. Walomuita Guardiola mnene maana yake wanatambua hatari ya Guardiola mwenyewe. Yaani huwezi kupewa nickname kama jina la unayepewa ni mtu wa kawaida. Namzungumza Pep Guardiola. Pep Guardiola ni mwalimu ambaye mimi binafsi niliwahi kumfuatilia kwa sababu hata mimi unaizungumza na mimi katika mpira, mimi mwalimu. Sasa wa leseni gani hiyo issue tutakuja kuulizana next time huko siku za mbeleni au muda wa mbeleni.
Unajiwekea gadi sasa Sefu, eh?
Hapana, utakuja kuniuliza na nitakwambia. Na kuna watu wanataka kujua kweli, kwa sababu mwalimu, watu wanataka kuelewa. Mimi sio mwalimu wa shule, nazungumzia mpira. Umenielewa vizuri?
Ndio,
Watu wanaozungumza mpira katika sheria 17, mimi nauzungumza mpira katika amri 10 za mpira. Kama ushawahi kusikia mpira una amri 10, kuna siku nitaanza kukupa hivyo vitu bado, yani bado tuzungumze kwanza katika level hii.
nimesikia hizo ndugu yangu.
Kuna kipindi sasa nikiona tayari nimetimia katika huo ualimu nitaanza kukupa, yani kipindi chako kitakuwa kinaendesha na zile amri 10 za mpira. Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo hapa hoja yetu inahusiana na ualimu. Mimi nasema mwalimu Dimitar Pantev, wenyewe wanamuita mwalimu matatu. Mimi naipenda sana ya matatu kwa sababu brother man, handsome boy. Mwalimu yule my brother ni mwalimu ambaye hatari sana katika uwanja wa mazoezi. Ogopa mwalimu naye anavaa soksi, ogopa mwalimu naye ametengeneza njumu, anakimbia, anawahi mpira, anaomba. Simba tuliwahi kupitiwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Logalus kama sikosei. Tuliwahi kupata mwalimu,
ndio, nampata kabisa Mserbia huyo.
yes, mwalimu yule Logalus watu walikuwa hawajamuelewa mwanzoni, alikuta Simba ina kelele kelele, utata, haijulikani timu ya nani. Lakini mwalimu ambaye aliwahi kuambia wachezaji maneno unaweza ukasema ni maneno ya kashfa. Aliwahi kumwambia mchezaji, wewe unacheza mpira kwa sababu baba yako ni kiongozi, lakini wewe sio mcheza mpira. Yaani wewe sio mchezaji, kwa level yako ustahili kuchezea timu kama Simba, big team. Mwalimu ambaye alikuwa anaonyesha namna ya kufunga. Mimi nilikuwa nafika katika mazoezi wakati tulikuwa tunacheza sana Kenneth. Mchezaji anapokosea anamwambia hebu piga, safiri, muegemee mtu hivi, umenielewa?
Ndio,
Kichwa hichi unatakiwa kukata, kichwa hichi unatakiwa kufunika, kipige chini mpira udunde ukafunge. Kichwa hiki unatakiwa kama una kevu, ujue kichwa nacho kina kevu brother, sijui unaelewa hili? Kwa miongoni mwa viungo vina kevu na kichwa kina kevu brother.
naelewa mambo haya.
Ukikuta fundi ana kevu na kichwa, mpira unakatika, unakwenda kutafuta engo, unafunga. Dimitar Pantev ni mwalimu pekee niliwahi kusema maneno watu wakajua mimi nachekesha. Mimi sichekeshi brother kwenye mpira, mimi sichekeshi kwenye mpira. Pantev hujapokea unalaumiwa, mtu hajapokea analaumiwa vipi? Sikiliza kanuni ya mpira. Kanuni ya mpira mimi nikishakuwa nao mimi tena sina kazi ya mpira.
Kazi ya mpira inakwenda kwa nani anataka kuupokea. Sio umeelewa sio?
Ndio, ndio.
Sasa kabla hujapewa hujakaa eneo husika. Umenielewa eh? Ambaye ni position mnaita position. Position ni eneo.
Ndio, ndio.
Position ni umiliki, si ndio?
Ndio, ndio.
Basi na mimi unifundishaje Kiingereza. Kabla hujapokea mpira kaa katika eneo. Yaani mimi ambaye nina mpira sina kazi nao tena. Yaani kanuni ya mtu akishakupewa mpira katika mpira, hii sasa ipo kielimu zaidi. Mpira hauna kazi tena na aliyeushika. Mpira unaenda kutengenezewa hengo na anayeupokea. Wakati mimi nao, wewe unayepokea ukichelewa kuja kupokea, mimi sioni wa kumpasia, haitokuwa na faida na mpira nilionao. Moja, nitakabidhi chini ya maadui au nitapiga pasi mbovu, otherwise nitaanza kujaribu kuchenga wakati haikuwa eneo husika. Dimitar Pantev ni mwalimu ambaye anataka wakati mpira haupo katika mguu wako, hakikisha umekaa katika eneo ambalo anayepokea anajua kwa sasa anaenda kumpa nani mpira. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapopokonywa mpira hapo hapo ndo tunaanzia kukaa ba. Hii watu wengi hawajui na hawana. Ndio maana Dimitar Pantev ametoka kuwafunga goli tatu kama nitakuwa sikosei ya wajamaa.
Goli 6.
Mechi ya kwanza nazungumza ya ligi.
Mechi ya kwanza ndio Nsingizini.
Mbili, akitoka kuwafunga goli 2-1. Si ndio?
JKT ni goli 2-1. Goli 3 zilikuwa za Nsingizini Hotspur.
Nasema JKT, nazungumza JKT, ilikuwa 2-1.
Goli 2-1 katika mchezo wa ligi kuu.
Kwa kupapatua, ukiangalia nani aliwahi kupata goli mbili eneo lile, hakuna. Yeye Dimitar Pantev anapata mbili. Kwani JKT aliwafunga tena sita mechi ya kirafiki ni wengine?
Ni wale wale.
Kwa nini aliwafunga mbili eneo ambalo hatukutegemea ataenda kupata matokeo, anaenda kufunga goli sita kwenye mechi ya kirafiki, jambo ambalo JKT hawana dogo, hawajawahi kucheza mechi ndogo. Amepata goli sita kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ni mechi analysis kabla ya mechi analysis kufanya kazi. Sijui umenielewa hapo, nimezungumza sawa Kiingereza?
Ndio, ndio.
Yeye mwenyewe anaweza kusoma udhaifu wa wapinzani na mahitaji kabla, na ndio maana nisikilize kidogo sasa, nikupe hii elimu ambayo watu pengine hawajaitazama na wamezungumzia mechi. Mechi ya Simba na JKT ilikuwa inaishia goli moja. Kabla ya mechi nilikwambia nakwenda kuangalia kati ya JKT na nani na mwalimu Pantev.
Ndio.
Kama unakumbuka katika hoja yetu, mechi kwa maana ya the match kupanga ilikuwa ni goli 1-0.
Nakumbuka vilivyo.
Kwa maana ya mwalimu sasa Dimitar Pantev bwana Matatu, mechi ikawa goli 2-1. Nani nazungumza sabu na nani aende na wakati gani nikapate matokeo. Kwa kucheza huku JKT nikimweka nani na nani atanirahisishia. Kitaalamu huyo ni mwalimu na ni mechi analysis wa Simba. Yaani anaweza kusoma tabia ya mpinzani akatengeneza mazingira na akaenda kupata matokeo. Amewapata tena katika mechi ya kirafiki akataka bato. Kwa nini ametaka bato? Watu tunaokuja kucheza nao kwa maana ya mechi inayokuja ya kimataifa watakuwa wako ugenini, badala yake watakaa zaidi nyuma ya mpira kuliko kushambulia. Cheza mechi ya kirafiki na anayekaa nyuma ya mpira unakopa tabia, unawafanya wachezaji kuwarahisishia mtu akiwa nyuma ya mpira nichezeje. Ndio maana Dimitar Pantev nyuma ya mpira wa JKT, ngome ngumu, ngome imara, ngome hatari, anafungua ngome, anapeleka goli sita wavuni, anawaambia mashabiki wa Simba, mimi ndo za teacher, mimi ndio mwalimu, mimi ndo nawasukia Simba ya ahadi. Umeelewa vizuri? Na unajua kuna sehemu tunakosea. Sikiliza bwana, ukweli uliopo, hawa dada zetu ambao Dimitar Pantev anapita nao, jamani, basi jitahidini apite kipindi hata huyu mwanamke anatakiwa apate ujauzito.
Naam, naam.
Huu ni ushauri wa bure. Dimitar Pantev damu yake akiacha hapa tuna mwalimu. Yaani unajua kuna vitu tunakosea. Ngoja nikwambie historia za kimpira brother. Kuna nchi zilikuwa hazina mpira kabisa humu duniani.
Ndio.
Hizi nchi zilizofanya ziliwapeleka wanawake zao wale, bwana wewe udini unajiuza tu humu, una hasara, mwisho utapata ukimwi ufe. Hela hii hapa, nenda kabebe mimba Brazil, tuletee kizazi cha soka.
Kumbe hiyo.
Wewe kabebe mimba Ureno, tuletee kizazi cha soka. Unamwataje Dimitar Pantev anatoka hivi hivi? Yaani wale wadada wa Oysterbay wapi wale ambao ni nani? Basi bebeni hata ujauzito jamtuachie mwalimu. Sir Alex Ferguson kaacha kijana kule. Mwanamama mmoja mnene alikuwa anahudumia kombe la dunia South Africa, akajipitisha kwa Sir Alex, ukapatikana ujauzito. Umeelewa brother? Badala yake saa hizi yule mtoto ni kochi yule, kama panya kisura chake ukimuona kama Ferguson. Kwa hiyo chini ya mwalimu Dimitar Pantev kuna ufundi mkubwa sana, na tusiache hata mara moja. Na mimi niseme Tumpe pongezi sana. Mimi sitaki kusema kiuni asamehewe dhambi mtu aliyomleta Dimitar Pantev, hapana, afanye ibada zake. Ila mimi nasema tumpongeze sana mtu aliyomleta Dimitar Pantev, ana jicho la kuona kama ni Mohamed Dewji.
Ndio.
Huyo nizidi kumpongeza kwa sababu sijawahi kutoa pongezi mbaya kwake. Umenielewa vizuri? Kwa vile tu siandiki dhambi, eneo pekee Mohamed Dewji anakosea ni kumkosea Allah akapata dhambi.
Nimekupata vizuri Sefu.
Wewe umenielewa Abdallah?
Nimekuelewa vizuri Sefu.
Eneo pekee ambalo Mohamed Dewji anakosea ni kufanya dhambi akaandikiwa na Mungu, lakini katika mambo ya kiulimwengu yote akapatia. Ni mwamba hajawahi kufanya masiara. Sasa kama ndio yeye alomleta Dimitar Pantev, basi mimi nimuombee dua njema sana kwa Mwenyezi Mungu. Adha kama si yeye basi aliyemshauri ametuletea mwalimu mmoja hatari sana. Naamini kuahidi ndo kipindi pekee ambapo Simba inaweza kufanya vizuri kuliko maeneo mengi. Ngoja nimalize, najua muda umeshakwenda.
Ndio.
Kuna kipindi nilisema kwenye kituo kimoja mwaka jana, nilisema sijawahi kuona Simba bora kama ile ya mwaka jana, na nikatoa fakti za kutosha kwa nini kwangu ilikuwa Simba bora. Ila chini ya Dimitar Pantev naweza kwenda kuiona Simba ambayo inaweza kuvunja rekodi ya Simba zote, kwa sababu tuna Simba moja sisi, rekodi yake imekuwa kubwa sana. Simba kina Luis Jose Miquissone, Simba ya kina Deokanda kama unakumbuka vizuri, Simba kina Kipa Kope Mushimba Mugalu, unaikumbuka Simba hiyo? Simba ilisheheni kina James Kotei, mafundi wa mpira. Ile Simba ile imeacha deni kubwa sana, lakini Simba ya mwaka jana kwa ubora ilikuwa bora kuliko Simba ile, ila ile ina deni kubwa inaidai Simba nyingine. Nadhani chini ya mwalimu Dimitar Pantev tunaweza tukaliondoa lile deni. Mimi yangu ni hayo, Abdallah.
Naam bana, mimi nikushukuru sana Sefu, wasalimu huko bana.
Sawa, na mimi nikushukuru kwa kunipa muda wako bwana.
Karibu sana ndani ya Simba Fans.
Asante.